La mahubiri ya leo. Msomi karibu hapa. Songea hapa ili sauti yako ikamate vizuri hapa. At least ukae karibu na simu ili sauti yako isikike vizuri. Tunashukuru sana. Asante kwa matangazo mzee. Tunajaribu kudumisha watoto wasitembee sana, kukimbia kimbia. Yes. Yes, naweza chukua kiti. Yes. Tutajaribu watoto msiongee, msinyama, mnatulia, msitembee, mnatulia na nyinyi watoto wazuri. Leo naona mko smart sana. Amen. Hata vichwa vyenu leo viko smart. Muendelee hivyo. Naona mama amefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Hizo vichwa viko smart. Si mmeona? Aki mnakaa smart. Mkaange hivyo. Amen. Mkaange hivyo. Asante, tunashukuru. Waebrania 2 fungu la 3.
Inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
Sasa je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So, yani Biblia inauliza hivi wapendwa, sasa je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ulionenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Na wale waliosikia. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Namna hii. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia kwa nini Waebrania, kitabu cha Waebrania kinauliza tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ni mkuu namna hii kwa nini? Hebu angalia wapendwa, nazungumzia wokovu kidogo. Somo ni ya leo, leo nitaongea tu wokovu kidogo. Naongea habari ya Yesu kidogo. Amen.
Amina.
Wengine tumezoea unabii na mambo mengine mazito mazito. Wacha tuongee wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Leo tunainua Yesu peke yake. Je, kitabu cha Mwanzo 1:1 kinaanzaje? Mwanzo 1:1 kinaanzaje? Sikia Biblia vile inaanza Mwanzo 1:1. Inaanzaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Wacha niulize. Kitabu cha Mwanzo tukianza kusoma kama vile huwa tunasoma pale, tunasikia ni uumbaji wa Mungu. Veli anaumba vitu vya wapi? Vya dunia?
Ya dunia.
Si ni kweli? Alafu niulize swali kidogo hapo. Kuna mambo tunataka tuangalie, tunataka kuangalia wokovu mkuu. Sasa niulize swali. Hapa mzee tunaangalia hivi mzee tunaongea. Nabii Ellen White anasema we need more teaching than preaching. More teaching than preaching. Na kama ukiangalia mara nyingi mimi natoa teaching. Yaani Mwanzo 1:1 tunaambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, na akaendelea kadhalika, iwe anga na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Uumbaji ambao tunaona Mwanzo 1 ni uumbaji wa vitu vya dunia, vya dunia, vitu ambavyo tunaona.
Ya dunia.
Lakini niulize swali. Tusomee Wakolosai 1:16. Niulize swali. Wakolosai 1:16. Tusomee hapo mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye ambao ni Yesu, katika Yesu vitu vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi ama mamlaka,
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake.
na kwa ajili yake.
Hebu niwaulize swali, tunataka tuelewe kile tunajifunza leo. Hebu niulize, vitu vya Enzi na usultani viliumbwa lini Mary? Wewe Mary unatoka. Viti vya enzi na usultani Yesu aliumba lini? Tunasoma wapi kwa Biblia? Mwanzo. Hapo Bwana asifiwe. Na amepata.
Amina.
Unajua amepata. Amesema hapo Lakini unajua ni mwanzo gani?
Hapo mwanzo.
Sio mwanzo huu wa Genesis. Sio mwanzo wa Genesis. Kwa hiyo mwanzo wa Genesis wa kuandika Biblia tunasikia mwanzo wa Mungu kuumba mbingu na nchi, alafu akaanza nuru ambao tunaona, akatenganisha nuru na giza, akaumba anga, akatenganisha maji, akaumba nini? Si ni kweli? Lakini Wakolosai 1:16 inasema Yesu aliumba viti vya enzi vya ushetani vinavyoonekana visivyoonekana. Kwa hivyo kuna uumbaji mwingine ulikuwa umefanyika hata kabla hii ambayo tunaona.
Isivyoonekana.
Na ni Yesu alifaa. Swali, Yesu aliumba malaika lini? Ni siku gani Yesu aliumba malaika? Elda Machoka, aliumba malaika siku gani? Kwenye siku saba za uumbaji ambao tunasoma hapa, aliumba malaika lini?
Huo mwanzo.
Ilikuwa mwanzo. Sasa nafikiri umeanza kuona kile najaribu kusema, si ndio? Kwa hivyo malaika, Elder James, yaani kuna mwanzo kabla ya mwanzo. Kabla ya kitabu hiki cha Mwanzo hapa kuna
Mwanzo.
Mwanzo.
Nafikiri tuelewanwe wapendwa. Amen.
Amina.
Maana ni vizuri kuongea mambo machache lakini uelewanwe kuliko tuongee mengi haielewani. Hata Paulo anasema hivi. Kwa hivyo kuna mwanzo kabla ya mwanzo. Kabla ya mwanzo wa Biblia kulikuwa na mwanzo mwingi ambao hizo viti vya enzi vya ushetani, malaika na vitu vya mbinguni viliumbwa. Tunakubaliana hiyo? Na James, tunakubaliana hiyo? Bwana asifiwe. Sasa sikia. Kabla ya mwanzo huo na kabla ya mwanzo huo Yesu aanze kuomba, kulikuwa na mwanzo mwingine. Si ni kweli? Uko nyuma, si ndio?
Ndio.
Kabla waanze kuumba, si kulikuwa walikuweko? Sijui kama umeelewa kile nasema. Maana kabla Yesu aanze kuumba, si walikuwa?
Walikuwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunajaribu kuona mwanzo huko uungu ulikuwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio uone ajabu ndio yeye. Waebrania Ufunuo 13:8. Yaani kuna kitu tunataka tujifunze kidogo hapo wapendwa. Ufunuo 13:8 inasema nini?
Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake aliyekuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo
Kila ambaye jina lake halikuandikwa kitabu cha uzima cha mwana-kondoo
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Amen.
Amina.
Yaani mpango wa uumbaji na ukombozi uliwekwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sijui kama tunaelewa kile najaribu kusema. Yaani mpango wa kuumba na kukomboa binadamu, mpango wa kuomba hata hizi vitu vyote na kila kitu uliwekwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ya dunia.
Yaani Mungu ambao ni Baba, Mwana na Roho, God and sasa waliketi, hao ndio wanaitwa Alpha na Omega. Hawana mwanzo, hawana mwisho.
Mwisho.
Sasa hatuwezi ongea mambo ya maana hawana mwanzo, hawana mwisho. Baba, Mwana na Roho walikuwa tangu zamani, hawana mwanzo, hawana mwisho, maana ni Mungu.
Mungu.
Tunaelewa kile najaribu kusema Machoka. Kwa hivyo Mungu wakapanga, waliketi kwanza, wakapanga tutaumba. Waliongea wakiwa na nani? Hebu sikia. Tusome roho ya unabii kidogo. Wacha nielezee ili tukisoma Biblia roho ya unabii tuelewe, alafu nilete ile point naleta ili at least tutakuwa tumefikia hatua. Angalia, waliketi wakaona tutaumba. Tutaumba binadamu, tutaumba malaika, tutaumba mbingu na nchi, tutaumba kila kitu. Tutaumba viti vya enzi na usholotani vile tumeambiwa. Waliketi wakapanga hiyo hiyo yote. Amen. Wakaketi wakapanga. Wakasema tunaenda kuumba. God and tuko sawa? Baba, Mwana, Roho. Na wakapanga wataumba na vile wataumba.
Na wakapanga. Na wakasema naona tukiumba binadamu, tutaumba binadamu. Tutamweka katika bustani wa Eden. Tutamuumbia msaidizi, Tutaumba hata miti, Tutamuumbia mtu wa uzima, Tutamuumbia mtu wa mema na mabaya ambao unasimamia sheria yetu, maana sisi Mungu tunaishi na katiba. Katiba yetu ni sheria zetu. Lazima kila serikali iko na sheria zake. Kila serikali iko na katiba yake. Tutampatia sheria. Sheria ndio inaakilishwa na ule mtu wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio, sawa, tutafanya hiyo. Lakini kwa njia isiyoeleweka. Hebu sikieni hapa kidogo. Kwa njia isiyoeleweka na ambayo tuwezi eleza, tunaona kuna dhambi itatokea. Kuna kiumbe kimoja tutaumba, dhambi, uovu utatokea ndani yake ambayo itakuwa ni siri. Hata sisi tunashangaa uovu. Unajua Mungu anaitwa Alfa na Omega, hakuna kitu Mungu hajui. Akaona kuna kiumbe kitatoka na uovu, na hiyo ni siri kwa Mungu, mystery. Hiyo ni maajabu mpaka leo. Vile uovu ulitokea kwa Lucifer ni maajabu, ni siri. Sasa tunaona kuna kitu kitatokea, uovu, na kitakuja kidanganye in case kiki affect uumbaji wetu, adanganye viumbe vyetu Adamu na Hawa. Tutafanya nini? Sasa naomba ufungue masikio vizuri kabla sijaanza kuingia Biblia leo nabii. Tutafanya nini? Wanaongea watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na huyo ndiye Mungu mmoja. God, huyo ndiye Mungu mmoja. Tutafanyaje? Bado hajaanza kuumba. Mpango wa uumbaji na ukombozi ulipangwa kabla. Amen.
Amina.
Ndio hata Yesu alisema ndio Luka 14, alisema mtu anaketi kwanza kabla ya kujenga, unahesabu gharama. Kwa hiyo mbingu inahesabu gharama. Mithali naye anasema mwenye hekima anaona mabaya mbele anajificha, lakini wajinga wanaendelea mbele wanaumia. Kwa hiyo Mungu ambaye ni hekima angeruhusu kufanya kitu ambaye atakuja kuumia baadaye ama kujuta. Alipangilia kila kitu mapema.
Mapema.
Ile aliyo ikitokea already imepangwa vile itakabiliwana nayo.
Na.
Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo mzee?
Ndio.
Amina.
Amen.
Sasa dhambi in case hii dhambi ikitokea iadhiri uumbaji wetu itafanyikaje? Wanaongea wote watatu, Baba, Mwana, Roho. God, na hiyo ndio Mungu mmoja, Mungu. Sasa ndio Yesu akajitoa. Amen. Ndio Yesu akajitoa akasema tuombe in case hiyo itokee, mimi nitakufa kwa ajili ya binadamu. Mimi nitajitoa kwa ajili ya kuokoa hicho kiumbe chetu. Kwa hivyo already uumbaji, kabla uumbaji uanze, mipango ilikuwa imewekwa kabambe na imekamilika. Choka naona nashangaa hii maneno gani hapa? Wewe unasikiza eh? Kitabu inaitwa Counsels on Health, ukurasa wa 222 aya ya 3. Msomi wangu wa Kizungu. Na ukae karibu hapo na hiyo vitu ikunase vizuri. Kaa karibu hapo. Twende CH 222 paragraph 2. Twende CH. CH Counsels on Health. CH. Leo tuangalie mambo. 222 paragraph 2. Hapo sikia.
Inasema, the Godhead was stirred with pity for the race
Inasema hivi. Uungu uli was stirred, eh? What is to stir?
Ulifurugwa.
Eh?
Ulifurugwa.
Ule vurugwa na kustani ile kuamsha huruma kwa ajili ya uzao wa binadamu ama kwa ajili ya binadamu. Uungu ukawa na hiyo huruma kwa ajili ya uzao wa binadamu
and the Father, the Son, And the Holy Spirit
na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu
gave themselves to the working out of the plan of redemption.
wakajipeana ili kufanya mpango wa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ati roho ya unabii inasemaje? Uungu ulisukumwa na huruma kwa ajili ya wanadamu ama uzao wa binadamu, na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakajipeana kwa ajili ya kufanya mpango wa kuokoa binadamu.
Binadamu.
Kwa hivyo mpango wa kuokoa binadamu ulipangwa na nani? Na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Takatifu.
Teremka kidogo. Teremka msomi.
Inaendelea kusema, in order fully to carry out this plan,
Twende. Ili kutimiza malengo haya kikamilifu,
it was decided that Christ,
ikaamuliwa. Wewe sikia, ili kutimiza malengo haya kikamilifu, ikaamuliwa ya kwamba Yesu
the only begotten Son of God,
mwana pekee wa Mungu
should give himself an offering for sin.
atajipeana kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Walikaa wangapi kwanza?
Watatu.
Tuongeeni, walikaa wangapi?
Watatu.
Nani na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Walipokaa katika kupanga mpango wa ukombozi, wakaamua nini? Wote watatu waliamuaje?
Yesu
Waliamuaje? Yesu
The only begotten.
mwana pekee wa Baba ndiye atafanyaje?
Ndiye atajitoa kukomboa
Ndiye atajitoa kwa ajili ya kukomboa nani?
mwanadamu.
Mwanadamu.
Atajitoa kama kafara ya dhambi, an offering for the sin. Walikaa wangapi?
watatu.
Tuongee machoka. Walikaa hapa ni kuongea. Walikaa wangapi?
Watatu.
Watatu. Waka nani na nani na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Wakaamua, wanakaa kufanya nini? Kupanga mpango wa wa kukomboa binadamu.
Kombozi. Binadamu.
Wacha niwaulize Elda Karani, kama wanakaa kupanga mpango wa kukomboa binadamu, na hiyo walipanga na Yesu, wakaamua wote watatu, Yesu ndiye atakuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Si waliamua hivyo? Sasa waliamua wakiwa watatu.
Watatu.
Sasa naona kama wako watatu wanapanga kukomboa binadamu na wakaamua Yesu ndiye atajitoa kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Nani waliamua? Baba na Roho wakaambia Yesu. Na Yesu naye akakubali, na Yesu ako sawa. Yesu akasema mimi nitajitoa kwa ajili ya kukomboa binadamu.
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 Kuna kitu mmepata hapo lakini?
Ndiyo.
Isaya 48:16. Unajua hiyo maneno iko kwenye roho ya unabii, iko wazi kwenye Biblia. Isaya 48:16. Soma msomi wa Biblia sasa. Inasema, yaani vile roho ya unabii inasema ndivyo exactly Biblia inasema. Inasema hivi.
Nikaribieni, sikieni haya.
Nekaribiane sikieni haya.
Tokea mwanzo sikunena kwa siri,
Huyo ni Yesu anaongea. Yesu anasema tokea mwanzo sikunena kwa siri.
tangu yalikuwapo mimi nipo.
Tangu
Tangu yalikuwapo mimi nipo.
yaani Yesu anaitwa Alfa na Omega, alikuwa tangu mwanzo. Anasema tangu, yani mimi niko. Alafu
Na sasa Bwana Mungu amenituma
sasa sikia hiyo. Yesu anasema tangu mwanzo mimi niko, na sasa Bwana Mungu amenituma
na Roho yake.
na Roho yake. Yesu ametumwa na nani na nani?
Baba na Roho.
Simujibu Bwana.
Baba na Roho.
Yaani unajua mnanishangaza vitu wakati mwingine.
Baba na Roho.
Unajua kuna wakati mnanishangaa. Nani wanatuma Yesu?
Baba na Roho.
Baba na Roho.
Baba na nani?
Na Roho.
Na Roho wake.
Roho ya unabii imesemaje? Walikaa wangapi?
Baba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nani na nani na nani? Baba, Mwana, Mtakatifu. Wakaamuaje? Wakaketi kupanga mpango wa kuokoa binadamu.
Binadamu.
Wao watatu ndio waliketi kupanga mpango wa uumbaji na ukombozi. Ulipangwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kabla uumbaji wote ufanywe.
Mungu alikaa na akafanya hiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wakapanga uumbaji na ukombozi. Na wakasema in case dhambi itokee, evoroga uumbaji wetu tutafanyaje? Yesu akajitoa. Baba na Mwana wakamtuma. Na Yesu tayari alikuwa amekubali akajitoa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio Biblia inasema, ndivyo roho ya unabii inasema wakamtuma. Exactly vile tumesoma kwa roho ya unabii, Baba na Roho wakatuma Yesu. Waebrania ile yetu mbili, unajua ilisemaje fungu kuu? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna?
Namna hii.
Wakati dhambi ilipotokea duniani, wakati sasa, wakati ukafika, uumbaji ukafanywa, malaika wameumbwa na mbingu na vitu tunavyoona tusivyoona, ndio baadaye waje kuumba dunia kama vile tunasoma Mwanzo, na wanadamu akaumbwa na bustani mwa Edeni ikawekwa na miti ikawekwa na sheria akapewa. Sasa sikia, wakati sasa anakula tunda, wakati anaasi, wakati binadamu aliasi Mungu, wazazi wetu wa kwanza wakala tunda. Angalia, tayari mpango ulikuwa umepangwa wa uumbaji na
Kitambo.
Kombozi.
ukombozi. Sasa ilikuwa tu ni wakati ufike. Ndio maana tunaona pale kwenye bustani mwa Edeni, Mungu alikuwa amesema ukila utakufa, lakini walipokula badala ya Adamu na Hawa wafe, hiyo hiyo siku Mungu aliwaambia ile siku mtakula, hakika mtako.
Mtakufa hakika.
Takufa.
Swali, Adamu na Hawa walikufa hiyo siku? Alikula? Alikufa hiyo siku? Alikufa? Alikula?
Physically hawakuonekana wakikufa.
Kimwili hawakufa, si ni kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Adamu, Biblia inasema alikaa miaka mia ngapi?
900.
930 akafa. Kwa hivyo hakufa hiyo. Lakini Mungu alikuwa amemwambia siku ile mtakula, hakika mtakufa.
Utakufa.
Hebu angalia. Lakini kwa ukweli kuna kitu kilikufa hiyo siku.
Ndio.
Kiukweli kuna kitu kilikufa hiyo siku.
Ndio.
Mwanzo 3:21. Kondoo alikufa hiyo hiyo siku. Mungu alikuwa amesema siku ile mtakula, hakika mtakufa. Na kwa kweli hiyo hiyo siku kuna kitu kilikufa. Kondoo akafa. Inasema
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
ele ngozi ipatikane. Kiumbe hakiko hai, kiumbe kinakuwa kimekufa, kinatolewa ngozi. Kondoo alichinjwa. Ndio ile Waebrania Ufunuo ile tulisomewa 13:8 ikasema alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, mwana kondoo wa Mungu ambao ni Kristo.
Ya dunia.
Unaona? Kwa hivyo mpango ulikuwa umewekwa kitambo na Yesu alikuwa amejitoa hata kabla uumbaji ufanyike. Na ndio maana tunaona Adamu na Hawa wanapotenda dhambi, badala ya Adamu na Hawa wafe, ikawa kondoo ndiye amekufa mbadala. Hiyo hiyo siku kondoo amekufa. Huyo kondoo alikuwa analenga Yesu, ama anasimamia Yesu, ambao tumeambiwa kulingana na mpango wa wokovu alikuwa ndiye atakuwa kafara kwa ajili ya dhambi.
Yes. Ya dhambi.
Sasa na Mungu akaanzisha taratibu katika bustani mwa Eden. Taratibu gani? Lazima kafara ziwe zinatolewa.
Zinatolewa.
Kafara zote zimetolewa tangu Agano la Kale lote, zilikuwa zinalenga Wakolosai 2:17 ilikuwa ni inalenga Yesu, ilikuwa ni kivuli.
Yes.
They were shadow of things to come. They were pointing to the cross. Zilikuwa zinalenga Yesu. Anasema hivi,
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
hey, makafara yote yaliyotolewa Agano la Kale, ukisoma hiyo Waebrania 9:10 na 11 12, anasema hiyo sheria zilikuwa za mwili ikilenga Agano Jipya, kutimizwa kwake Agano Jipya. Sio kafara ya mbuzi na damu na ng'ombe zilikuwa zinakamilisha mwenye dhambi, ilikuwa inalenga damu ya Kristo ambayo itakuja imwagike kwa ajili ya wokovu wa dunia na wanadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hiyo mpango ulikuwa umewekwa, yaani mpaka hapo kile tunaomba tushike atuelewe ni hiki, mpango wa uumbaji na ukombozi uliwekwa hata kabla ya uumbaji ufanyike. Amen.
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 Hiyo tuelewe hiyo. Na uliwekwa na wangapi?
Watatu.
Baba, Mwana na Roho.
Mwana, Roho Mtakatifu.
Hiyo iliwekwa kitambo. Biblia na roho ya unabii imeweka wazi na ikawa hivyo. Sasa angalia mpendwa, ilipofika utimilifu wa wakati, ile huwa tunasoma Galatia 4:4 mtumishi. Ndio sasa angalia, ndio Yesu Akaja. Mungu anafanya kila kitu kwa wakati.
Wakati.
Niliongea hiyo sabato iliyopita, kitabu cha Mhubiri 3. Mungu anafanya kila kitu kwa wakati.
Kwa wakati.
Yes. Wagalatia 4:4 inasema ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanawe. Akazaliwa chini ya sheria, atukomboe wale tulikuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo Yesu akachukua mwili kama huu tuko nao wa dhambi, lakini hakutenda dhambi. Ulipofika utimilifu wa wakati baada ya miaka 4,000. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu akazaliwa sasa. Tunaona sasa mpaka pale. Sasa angalia sasa. Mwanadamu alipotenda dhambi, alipokula lile tunda akatenda dhambi. Sikia. Dhambi ilipoingia duniani mzee, iliathiri title, yani ile umiliki. Mungu alipoumba Adamu na Mwanzo 1:24 na 25, Mwanzo 1:26 na 27, 28. Sikia, Mungu alipoumba Adamu na Hawa mwanadamu alimpatia kumiliki dunia. Akampatia awe ndiye atakuwa mmiliki. Anasema hivi,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
Watawale samaki wa baharini. Kwa hivyo binadamu alikuwa ndiye mtawala. Yeye ndiye wa kusimamia hii dunia, ilikuwa chini ya binadamu. Yeye ndiye Mungu alimwachia amiliki. Endelea.
na ndege wa angani, na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Na ndege wa angani, Asante. Kwa hivyo binadamu alipoumbwa alipewa utawala. Yeye ndiye alikuwa atawale vitu zote. Kwa hivyo dunia yote ilikuwa chini ya binadamu. Lakini unajua kile kilifanyika wakati alidanganywa akala tunda. Petro wa pili 2:19. Petro wa pili 2:19. Sikia vile anasema. Inasema namna gani? Inasema
Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
wakiwaidia oro,
Maana mtu akishindwa
Maana mtu akishindwa
na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kwa hivyo Adamu na Hawa waliposhindwa na shetani, sasa wakawa watumwa nani? Umechoka, unajua hapa leo ni Sabato, lazima usipoongea leo utaongea lini?
Wa shetani. Watakuwa watumwa wa shetani.
Kwa hivyo mtu asipoongea Sabato ataongea lini?
Hakuna.
Akiendesha wanafunzi wakiwa kwa shule. Biblia inasema mtu akishindwa na mtu anakuwa mtumwa wa huyo. Kwa hivyo Adamu, hata Warumi 6:16 inasema unakuwa mtumwa wa yule unatii. Warumi 6:16. Sasa angalia mzee. Kwa hivyo omereke wa dunia uliokuwa umepewa binadamu aliposhindwa na Ibilisi akawa mtumwa wa nani? Wa Ibilisi. Kwa hivyo sasa mamlaka ako chini ya nani? Ya Ibilisi. Ya Ibilisi. Hebu angalia. Ndio maana Ayubu 1:6. Wakati Mungu anakutana na wakuu wanaoongoza sayari zingine, kuna mbingu zingine nyingi Mungu aliumba ambao hazikuanguka. Kuna mbingu zingine, kuna sayari zingine. Sasa sikia, wakati alikuwa Baba Mungu, sasa Mungu anakutana sayari zingine kabla Yesu aje dunia atumwe. Kabla Yesu aje. Angalia, wanapokutana sayari zingine na mbingu hizo hazikuanguka, Mungu ako nao. Unajua nani alienda kuwakilisha sayari ya dunia?
Shetani.
Shetani. Maana ndiye alikuwa na title. Alinyang'anya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipoasi. Ayubu 1:6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Wana wa Mungu waliojiodoresha ni hao sayari zingine Mungu alikuwa ameumba hawakuanguka na hawajaianguka hata leo. Sayari ya dunia pekee ndio ilianguka. Twende.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani unajua alienda kwa nini? Maana yeye alikuwa anawakilisha sayari ya dunia.
Ya dunia.
Ya dunia, maana ameidanganya, amechukua umiliki, yeye ndiye anatawala, yeye ndiye mkuu, yeye ndiye mfalme. Twende.
Shetani, Bwana akamuuliza Shetani,
Yaani alionekana Mungu alikutana katika sayari zingine zile ambazo zilikuwa zianguka, wamekutana Bwana hapo pale. Hata shetani ameenda kuwakilisha sayari ya dunia.
Ya dunia,
Ya dunia, akamuuliza, shetani,
umetoka wapi wewe?
wewe umetoka wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
Shetani akaambia Bwana na kusema, sikia vile anaambia Mungu, alimwambia hivi,
natoka katika kuzunguka zunguka duniani Na katika kutembea huku na huku humo.
Natoka kutembea tembea na kuzunguka zunguka. Hebu sikia vile anaambia Mungu, natoka kutembea tembea na kuzunguka zunguka duniani na kwenda huku na huku na humu na humo. Yaani anaambia Mungu namna gani? Natoka kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku na humu na humo. Unajua anamwambia nini? Si dunia yote ni ya nani?
Yeah.
Si nimetoka kutembea duniani na kuzunguka huku na huku na huku na huku na humo. Si huku ni kwangu, si dunia ni yangu. Yaani na kweli Mungu hakukataza, alijua. Angalia Luka 4:6. Twende haraka msomo. Luka 4:6. Angalia shetani akijaribu Yesu, anamwambiaje mtumishi?
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote
Nitakupa wewe enzi yote
na fahari yake, na kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami mpa yeyote kama nimpendavyo.
Hebu nikuulize, ulisikia Yesu akimwambia unanidanganya? Hakumwambia unanidanganya. Shetani amwambia nitakupatia dunia yote na fahari yake kwa kuwa iko mikononi mwangu.
Haya ni mali yangu.
Hii iko mikononi mwangu, mimi ndiye nampa yeyote kama nipendavyo, bora unisujudie. Ndio maana hata leo watu wanafanya kazi ya Sabato ili wapewe pesa, ili wapewe mali, ili wasifutwe kazi, wapewe mishahara mikubwa. Wameamua kusujudia shetani.
Shetani.
Wanaamua kufanya kazi ya Sabato hata baada ya kujua ukweli kwa sababu ya kazi ya watoto, wanaamua kusujudia shetani. Na ndio shetani ameweka hizi makaburi kama imejaa hapa kwetu ili ashike washabato wengi wako huko. Wanafanya kazi mpaka leo ili wapate mali. Mtu anauliza mtoto atakula nini, nitalipa nyumba na nini? Unaona hiyo ni kazi shetani, ndio hiyo kazi yake. Nitakupatia kila kitu, nyumba nzuri, pesa nyingi, uishi vizuri, watoto wasome, bora unisujudie. Yesu alimwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu Mungu peke yake. Amen.
Amen.
Amina.
Tusiyekubali kusujudia shetani kwa vitu vya dunia.
Ya dunia.
Alimwambia iko mikononi mwangu. Hebu sikia Yohana 14:30. Soma msomo. Yohana 14:30. Sikia kitu hapo.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi.
Yesu anaambia wanafunzi wake hivi, mimi sitaongea na nyinyi maneno mengi.
Mimi sitasema maneno mengi tena.
Soma vile imeandikwa.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena.
Kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
Yuaja mkuu wa ulimwengu.
wala hana kitu kwangu.
Yesu anataja Yesu kama nani?
Mkuu. Shetani kama mkuu.
Yesu anataja shetani kama nani?
Mkuu wa ulimwengu.
Yesu anataja shetani kama nani?
Mkuu wa ulimwengu huu.
Yohana 12:31. Shetani akawa ndiye mkuu wa ulimwengu, anashikilia dunia mpaka lini? Mpaka hiyo Yohana 12:31 na 32. Soma.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa sikia, hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa sikia vile Yesu anasema, hukumu ya ulimwengu ipo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Swali, alikuwa anamaanisha mkuu wa ulimwengu ni nani ambaye atatupwa nje?
Shetani, Shetani.
Shetani. Yesu anasema hukumu ya ulimwengu ipo na mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Alafu
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
name. Sasa sikia, ndio maana mahubiri ya leo mimi nainua Yesu peke yake. Namaliza tu na Yesu tu. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Endelea hapo chini. Alisema hivi akionyesha
Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
kufa kwa Yesu msalabani kulitupa ibilisi nje. Hapo ndio mambo yake yote ilikuishia. Hapo ndio alinyang'anywa ile umiliki wa dunia. Umiliki wa dunia kama mfalme wa dunia, umiliki akanyang'anywa. Wakati Yesu aliinuliwa juu, alisema nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Sasa hukumu ya ulimwengu ipo na mwokozi wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Nami nikiinuliwa juu ya nchi. Yesu akasema vizuri, wakati atainuliwa atawekwa msalabani, wakati atakufa atavuta wote kwake. Hiyo ndio wakati mkuu wa ulimwengu alitupwa hii nje, kifo cha Yesu. Na Yesu akasema imekwisha. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu akawa amelipa deni. Ile damu yake imwagika msalabani Amelipa ile madai. Amelipa ile dai. Dai gani? Mkila tunda mtaku. Mungu alikuwa amesema ile Mwanzo 2:17, mkila mtaku. Nani alikufa hicho kifo kwa ajili ya kuokoa dunia? Yesu. Nda mkuki aliyodungwa. Hebu sikia. Unajua kile kilituokoa pale msalabani hata sio mti Yesu aligongomewa. Ule mti Yesu aligongomewa ni mti wa Roma. Msalaba ni mti wa Roma na ni mti wa laana. Hiyo ni Great Controversy 568. Hatusomi hiyo. Ile mti Yesu aligongomewa ni mti ulikuwa unasulubishwa wale watu wabaya sana. Msalaba ni mti wa laana, sio mti wa wokovu. Mti wa laana. Desire of Ages ukurasa wa 416. Hizo hatusomi. Msalaba ni mti wa Roma. Watu wasikudanganye, msalaba ni mti wa wokovu. Oh, ni mti wa Roma. Na ni chombo cha mateso, chombo cha kutesa watu wahalifu sugu, watu wabaya wabaya. Hiyo ni Desire of Ages, Tumaini kwa Vizazi Vyote, ukurasa wa 416. Hapo sikia. Yesu kila kitu hata sio ile taji ya miiba aliwekwa. Hata sio ile nguo ya zambarau alivalishwa. Unaona ile nguo ya zambarau? Ile alivalishwa nguo ya zambarau koko. Wakimdhihaki. Askari wa Roma wakimdhihaki. Walivalisha nguo ya zambarau koko. Hiyo ni Marko 15, Kusoma fungu la 16 17 pale. Alafu taji ya miiba. Una viboko wakamchapa na mate na kumtukana. Unaona wakati Yesu alidungwa mkuki, mkuki alipodungwa mkuki wa mbavu, nini ilitoka?
Damu inachanganyikana na maji.
Ilitoka damu na ma. Soma Yohana wa kwanza 5 fungu lake la 8. Soma anza 7:8. Yaani kilichotoka Mose Yesu alipochomwa mkuki wa mbavu, zilitoka vitu viwili, damu na maji. Sikia Yohana wa kwanza 5:8. Anza 7.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu,
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hao ni umoja.
na watatu ni umoja. Sasa sikia King James inasema, soma Kiingereza, siko nayo.
Yeah.
Soma.
And there are three that bear witness in earth:
There are three that bear witness in heaven kwanza.
the Spirit,
Ya King James. Teremka hapo chini. There are three that bear witness in heaven.
verse 7.
Verse 7
Yeah.
Verse 7.
inasema
For there are three that bear record in heaven:
There are three that bear record in heaven.
the Father, the Word, and the Holy Ghost.
The Father, the Word, and the Holy Ghost.
And these three are one.
These three are what?
One.
Hao watatu ni mo.
Ni moja.
Hiyo ndiyo tunaongea Mungu mmoja. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. God and ama Mungu. Moja katika maumbile, moja katika mawazo, moja katika nia na mipango. One in nature, one in character, one in purpose. Baba, Mwana, Roho, they are one in nature, maumbile yao. One in character, tabia yao. One in purpose, lengo lao. Ni mo. These three are one. Hiyo ndio tunaita Mungu God. These three are one. Watatu hawa ni mmoja katika lengo, katika majukumu na kazi. Sasa alafu endelea hapo chini. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Hapo ndio tulikuwa tunataka tusome. Soma hiyo.
7. Nimesoma 7. 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja.
Teremka.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu wanaoshuhudia duniani. Sasa sikia watatu wanaoshuhudia duniani. Nani hawa?
Roho na maji na damu,
Roho na maji na damu. Hebu sikia, wa duniani pia ni watatu. Roho na maji na damu.
na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Alafu wangapi wanashuhudia duniani?
Watatu: Roho na maji na damu.
Nani hawa? Roho na maji na damu.
Roho, kwa nini anasema Roho? Maana Roho ndiye anawakilisha mbingu. Tunaishi kipindi cha Roho. Yesu alipoenda akamaliza kipindi chake akaenda mbinguni, akasema lazima aende ili tupewe msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa sikia vile, ndio maana tunaishi kipindi cha Roho. Na Roho akimaliza kazi anaenda mbinguni, ambia Yesu nimemaliza kazi, mlango wa rehema ufu na mapigo saba yaanze na Yesu, pigo la saba akuje achukue watakatifu wake. Kwa hivyo tunaishi kipindi cha Roho, cha Roho.
Ya Roho
Sikia vile Desire of Ages inasema page 352 paragraph 2. Tusomee hiyo mtumishi. DA 352 paragraph 2. Wapendwa, sikia vile Biblia inasema hapo. Inasema hivi. Anaongea katika hii vita tunaendelea nayo. Msomi yuko wapi wa Kizungu?
Niko.
Wewe hujapata now the Savior's eyes penetrate the future.
Inasema, now the Savior's eye penetrates the future.
Yes. Yeah, macho ya Yesu yalipenya mpaka mwisho.
He beholds the broader fields in which after his death
Aliona ukubwa wa shamba baada ya kifo chake,
the disciples are to witness for him.
vile wanafunzi watamkuwa mashahidi wake.
His prophetic glance takes in the experience of his servants through all the ages
Aliangalia mpaka watumishi wake katika vizazi vyote
till he shall come the second time.
mpaka atakaporudi mara ya pili.
He shows his followers the conflicts they must meet.
Alionyesha wanafunzi wake ile vita ambavyo watapitia,
He reveals the character and plan of the battle.
na akaonyesha tabia na mpangilio wa vita.
He lays open before them the peril they must encounter,
Akaonyesha ile hatari ambazo watapitia,
the self-denial that will be required.
kujinyima ambao kunahitajika.
He desires them to count the cost,
Alitaka wahesabu gharama
that they may not be taken unawares by the enemy.
ili wasichukuliwe bila kujua na adui.
Their warfare is not to be waged against flesh and blood,
Vita vyao sio vya mwili na damu,
but against the principalities, against the powers, against the world rulers of this darkness,
bali ni katika falme na mamlaka na wakuu wa giza ile katika ulimwengu wa roho.
against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places.
Ndio.
Ephesians 6 verse 12.
Twende.
They are to contend with supernatural forces,
Walikuwa wanapigana na hizi manguvu ambazo za ulimwengu wa roho zisizo za kawaida,
but they are assured of supernatural help.
lakini walikuwa wameahidiwa, yani kupewa msaada usio wa kawaida pia na mbingu.
All the intelligences of heaven are in this army.
Angalia. Intelligence tunaita nani hao? Wa mbinguni. Majasusi wote wa mbinguni wako katika hili jeshi la Bwana.
In this army.
Sasa sikia mahali atasoma, mahali atasoma ndio nilikuwa nataka. Sikia.
And more than angels are in the ranks.
Na zaidi ya malaika, zaidi ya malaika katika hii vita tunaendelea nayo, zaidi ya malaika wako katika ngazi hiyo kwenye hii vita tuko nayo ya kiroho. Maana tumesikia tunapigana mapepo ulimwengu wa roho, mapepo na wakuu katika ulimwengu wa giza. Endelea.
The Holy Spirit,
Sasa sikia hiyo, Roho Mtakatifu
the representative of the captain of the Lord's host,
mwakilishi katika captain wa jeshi la mbinguni la Bwana
comes down to direct the battle.
anashuka ili kuongoza vita. Who is the captain ambaye anaongoza vita? Nani anashuka ili kuja kudirect battle vile inaenda?
Roho Mtakatifu. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Yeye ndiye mwakilishi na ndiye ana direct is the captain. Yeye ndiye anaambia malaika enda hapa, fanya hivi, enda hivi, enda hivi, enda hivi. Yeye ndiye ana direct the battle. Roho Mtakatifu yeye ndiye ana direct, ndiye yeye ndiye mwakilishi. Andekete kazi yake ni kudirect vile vita itakuwa. Anaambia malaika wenda pande hii, enda pande hii, angalia pande hii, angalia pande hii. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Yeye ndiye ana direct vita. Anaambia malaika, na ndio maana wakati tulikuwa tunazungumzia makanisa saba tukaona Mungu, ujumbe ulitoka kwa Baba akafunua ufunua Yesu Kristo aliyopewa na Baba. Baba akapatia Yesu, Yesu akapatia nani? Roho. Roho akapatia Yohana, Yohana, Roho akapatia malaika, malaika akapelekea Yohana.
Na ndio maana kila kanisa katika Ufunuo inasema, inamaliza sikia neno ambalo Roho ayambia
Makanisa.
Makanisa.
Watu hawaonangi Roho, hawaonangi Roho. Wanaona Baba na Yesu na Yohana na malaika na Yohana. Hawaonangi Roho. Na unasikia the captain yule ana direct vita ni Roho, is the Holy Spirit.
Ni Roho.
Ndio maana kila kanisa inamalizia isema aliye anasikia asikia neno hili ambao Roho anaambia makanisa katika makanisa yote saba.
Makanisa.
Is the captain. Yeye ndiye ana direct katika vita. Wacha niwaambie sasa, turudi katika sehemu yetu pale. Nafikiri kuna mambo, yaani Yesu sasa akajitoa mzee. Wakati ulipofika Yesu akajitoa kwa ajili ya kuokoa binadamu. Na ndio maana tumeona tuliokoa. Sasa tunaposikia watatu wanashuhudia duniani, kwanza ni Roho. Si tumeona Roho? Si tumesikia kwa nini Roho? Roho ndiye anafanyaje? Amesema the Holy Spirit, the representative of the captain of the Lord's host, comes down to direct the battle. Kwa hivyo yule ana direct vita ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Roho Mtakatifu. Na ndio maana kumbe kwenye hii vita tuko hiyo, tumeambiwa Efeso 6:12 ya kupigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yule ana direct vita duniani ni Roho. Roho Mtakatifu. Vile tunalindwa na ulinzi wa mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu angalia sasa. Na ndio tukaambiwa tena kuna watatu washuhudia duniani. Wa kwanza ni hiyo Roho ambayo ndiye captain, ndiye ana direct vita. Wa pili ni nani? Tukaambiwa ni maji.
Maji.
Maji naye anashuhudia namna gani? Wakati tunakubali Yesu, lazima
Tubatizwe.
Tubatizwe.
lazima tubatizwe. Kubatizwa, Matendo 22:16. Hebu sikieni wale ambao mmejitoa. Maji ambayo tunaingizwa ndani ni mfano wa damu ya Yesu ambayo inaosha dhambi, na ndio maana lazima tuingie kwa maji. Watatu wanaoshuhudia duniani, moja ni captain, yule ana direct battle, Roho Mtakatifu ako duniani.
Mtakatifu.
Wa pili ni maji. Matendo 22:16, msome.
Basi sasa unakawilia nini?
Basi sasa unakawia nini?
Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukiliitia jina lake.
Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaite jina lake. Alafu na ndio maana tena huwa tunasoma ile Yohana 3 fungu la 5. Yesu aliambia Nikodemo namna gani? Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi ona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo lazima azaliwe kwa maji kwa kwanza, azamishwe, abatizwe, aoshwe dhambi. Kwa hivyo mtu akiamini Yesu na aungame na atobo dhambi, aone ukweli wake kama vile tumesikia tumehubiriwa, anafaa ashuhudiwe na maji, na tunashuhudiwa na maji kwa njia ya kubatizwa.
Ubatizo.
Unaoshwa hiyo dhambi. Simama ubatizwe, uoshwe dhambi zako. Kwa hivyo yale maji tunaingia damu ni mfano wa damu ya Yesu inayotuosha dhambi ambazo tunaungama na kutubu. Baada ya mtu kuona ukweli kama vile tumesikia kweli ya neno la Mungu, tunaungama tunatubu. Baada ya kuungama tunatubu, tunaamua kuosha dhambi. Mathayo 3:5 inasema alikuwa na Yohana Mbatizaji alikuwa anafanyaje msomi? Yohana Mathayo 3:5 inasema tunaamini Yesu, tunasikia injili kama vile tumesikia, tunaamua kuungama dhambi na kutubu, kubadilika. Anasema
Ndipo alipomwendea Yerusalemu
ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi yote na nchi zote za kando kando ya Jordan.
na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani,
Yohana akawabatiza katika mto wa Jordan,
huku wakiziungama dhambi zao.
huko wakiziungama dhambi zao. Kwa hivyo baada ya kuona ukweli kama ukihubiriwa kama vile tumehubiriwa, mtu anaamua kuungama dhambi na anatubu. Kutubu ni kubadilika, anarudi kushika kweli, kusimama na kweli ya neno la Mungu, alafu anabatizwa, kumaanisha anaoshwa dhambi, anakuwa kiumbe kipya.
Anabatizwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo unaoshwa maji ambayo mtu anawekwa ndani ni mfano wa damu ya Yesu inaosha dhambi. Kwa hiyo tunaoshwa dhambi kwa njia ya ubatizo. Hiyo ni ishara Mungu alituambia. Tunaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, kuonyesha tumeacha ulimwengu, tumezaliwa katika ufalme wa Yesu. Na ndio maana tunabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nguvu hizo tatu za mbingu, na hizo ndio zinatulinda hata wakati wote wa shida na mahitaji.
Takatifu.
Mbingu iko pale. Alafu damu sasa ndio inaosha dhambi. Kwa hivyo kwa imani tunatubu na tunaamini tumesamewa na tumeoshwa hiyo dhambi kwa damu. Maana ili dhambi ioshwe, Waebrania 9:22 inasema hakuna kuondolewa dhambi bila kumwagika kwa damu. Kwa hivyo damu ya Yesu ndio inaosha dhambi zetu. Alafu sasa Tunadhihirisha tumekuwa kiumbe kipya kwa njia ya kuwekwa ndani ya maji. Mpango huo ulipangwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Mpango wa uumbaji na ukombozi. Na Yesu akajitoa, na mbingu ikakaa ikapangilia, na hiyo kazi ikakamilika. Na Yesu akaisha maisha, akateswa, akafanywa yote alifanywa, lakini ukweli ndio huu, hakufunua kinywa chake. Kama vile Isaya 53 unaweza kusomea tu hata fungu la 5. Yeye alinyamaza, yeye alichukua maovu yetu, akakubali kuchukua hayo, na akakubali hata atolewe nguo, akakubali apitishwe hayo yote. Na ajabu ndio yeye. Sikieni mpendwa, unajua mahali Yesu alikuwa, mahali binadamu alikuwa amewekwa mzee, baada ya binadamu kutenda dhambi, unajua mahali binadamu alikuwa amewekwa, hakuna kitu kingine, hakuna hata kifo cha malaika kingemuokoa. Malaika ni viumbe, viumbe havingemuokoa, na ndio maana viumbe hakiwezi kumuokoa, akingeokoa binadamu. Na ndio maana nikasema tunafanya makosa sana wakati mwingine, wakati tunalinganisha Yesu na Muhammad. Unaona hata kwenye miada, wakati tunalinganisha Yesu na Muhammad tunafanya makufuru, dhambi kubwa. Unajua inakuwa dhambi kubwa kwa nini? Yesu ni nani?
Muumbaji,
Yesu ni muumbaji, Yesu ni Mungu. Alafu Muhammad ni nani?
Kiumbe.
kiumbe,
Muhammad ni kiumbe. Hatuwezi linganisha muumbaji na kiumbe, haiwezi, never ever. Labda kama tukose fahamu. Hatuwezi kulinganisha muumbaji na kiumbe, haiwezekani, haiwezekani. Unaweza linganisha muumbaji na kiumbe? Haiwezekani. Ni kama useme mimi na kijana yangu. Sasa tutasema wacha tuangalie nani mzee kati ya mtumishi na huyu kijana yake. Nani mzee? Wewe utakuwa na akili kweli? Unalinganisha muumbaji na kiumbe. Na ndio maana unaona Yesu ni Mungu na binadamu alipoasi akaanguka. Niliona wengine wanalinganisha Muhammad na Paulo, nikaona at least wamejaribu kidogo. Hiyo mada nikaona at least hiyo wamejaribu jaribu kidogo, lakini kulinganisha Yesu na Muhammad hiyo ni makufuru. Lakini ukilinganisha Muhammad na Paulo, unajua wote ni wanadamu, ni wanadamu.
ni wanadamu.
Mnanielewa kile najaribu kusema? Lakini eli ulinganishe Muhammad na Paulo kuliko ulinganishe Muhammad na Yesu, utakuwa hiyo ni kufuru kubwa. Muumbaji. Na ndio maana binadamu alipoasi akaanguka, mpendwa, aliwekwa mahali ambapo hata kifo cha malaika hakingeokoa binadamu. Malaika walijitoa, sina haja ya kusoma hizo vitabu. Malaika walijitoa katika kitabu cha PP. Ukitaka utaanza kusoma kuanzia ukurasa wa 30. Malaika walijitoa, wanasema sisi tutakuja, tutataka kuokoa wewe. Mungu akawa mbingu ikawaambia, sikia, mahali binadamu amewekwa hakuna kifo cha malaika kinaweza kumuokoa. Ilihitaji Mungu mwenyewe aliyetoa sheria. Alisema ukila utakufa. Ilihitaji Mungu mwenyewe afe kwa ajili ya nini? Kwa sheria yake.
Yake.
Sasa sijui kama umenielewa Machoko. Machoko, unasikia? Mungu alisema ukila utakufa. Nani alitoa hiyo sheria?
Mungu.
Nani alitoa hiyo sheria?
Mungu.
Mwanadamu kama atakufa, mambo matatu ilikuwa ifanyike. Mnisikie vizuri hapa. Mwanzo 2:17, mkila utakufa. Adamu na Hawa walipokula tunda, ilihitajika mambo matatu yafanyike. Moja wapo ya mambo matatu yafanyike. Moja, sikia, moja, huyo mwanadamu afe apotee milele, na Mungu asahau hiyo mambo, labda arudi kuumba wanadamu wengi, lakini hiyo kizazi kilikuwa kife kipotee milele.
Wengine.
Namba 2, either Mungu abadilike, aseme sawa, nilisema mkila mtakufa. Ni mimi nilisema mkila mtakufa, nimewapenda sana, hamtakufa. Nimebadilika. Si ni mimi nilisema mtakufa, nimesema tena hamkufi. Na wewe sikia, Mungu abadilike. Malaki 3:6 inasema Mungu si kigeugeu, Mungu abadilike.
Mungu angebadilika. Na jambo ni hili, kama Mungu angebadilika, hata shetani angemwambia Bwana, si umebadilika Bwana, Wewe Bwana wewe, si tulikuwa na wewe huko Si wewe ndio ulinitupa Bwana wewe, Si umebadilika Bwana, Hata mimi nimerudi. Narudi huko. Hata yeye angerudi. Hata shetani angerudi amwambia si umebadilika, hata mimi narudi. Lazima ubadilike kwangu, sio kwa huyu pekee, hata kwangu. Ulitufukuza kutoka mbinguni, tunarudi. Mungu naye abadilike.
Badiliki.
Waebrania 13:8 inasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Yesu abadiliki. Ya tatu, kwa hivyo kwa vile Mungu abadiliki, kwa vile Mungu abadiliki, Mungu angebadilika. Ya tatu, fungua masikio. Na hii ndio sasa mbingu Yesu alichukua. Ya tatu ndio hii. Mnasikia nyinyi? Bwana asifiwe. Ya tatu ndio hii. Ya kwanza tumeona ni gani kwanza? Ilikuwa labda binadamu afya apotee milele.
Milele.
Ama ya pili Mungu abadilike.
Yesu abadilike.
Ama ya tatu ndio hii. Wewe Mungu umesema ukila utakufa. Wewe labda ufe kwa ajili ya sheria yako.
Ya
Wewe si ndio ulisema wewe ukufie sheria yako. Wacheni waulize. Kwa hayo matatu Mungu alichagua gani?
kufia dhambi sheria yake.
Aliamua atakufia sheria yake badala ya yeye abadilike.
Abadilike.
Na upendo wake ukamsukuma badala ya kiumbe aliumba binadamu apotee milele, akaamua kufa kwa ajili ya hicho kiumbe. Amen.
Amina.
Yaani badala ya uumbaji apoteze kiumbe chake milele, akakupenda wewe na mimi kiasi kikubwa, akaamua eli afe yeye mwenyewe kwa ajili ya sheria yake kuliko wewe na mimi tupotee milele. Na jambo la pili, kuliko yeye abadilike, maana Mungu abadiliki, hata sheria zake zibadilike, hata sabato yake ibadiliki.
Abadilike.
Mpendo, ni siku ya saba Jumamosi kama leo vile aliweka, na abadilike, abadilike.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakorintho wa pili 5:19. Mungu akafa kwa ajili ya sheria yake mpendo. Ni upendo mkubwa sana, mkubwa mkubwa, kama vile Bwana anasema ni upendo mkubwa Mungu kufa kwa ajili yako na mimi. Anasema hivi,
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye.
hata imekuwa Wakorintho wa pili 5:19.
Nilienda 16.
19.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ati Mungu alikuwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Umeona mzee? Alikufa kwa ajili ya sheria yake. Badala ya sheria yake ibadilike, na maana ya abadiliki.
Badilike.
Na kwa sababu tena ya upendo aliyo nayo kwa binadamu ambao ni mimi na wewe, akaamua kufa kwa ajili ya sheria yake yeye mwenyewe. Kwa sababu Yakobo ukisoma 4:12 inasema mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Yeye aliyetoa hiyo sheria ambayo hiyo utatusomea. Hiyo utasoma Yakobo 4:12. Inasema mtoa sheria yule alipeana amri 10 mlima Sinai ni Yesu. Aliyepeana amri 10 Sinai ni Yesu. Yule atahukumu hii dunia ni Yesu. Yesu ndiye alipeana hata sabato siku ya saba Jumamosi kama leo. Yakobo 4:12 inasema
Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu.
hiyo fungu inakuanga na uzito. Mtoa sheria yule alitoa sheria Sinai, mlima Sinai, na hata yule alitoa sheria Eden, akaambia mkila mtakufa. Mtoa hiyo sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja,
Ni mmoja tu ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza.
ndiye muokozi wetu na ndiye ataangamiza wenye dhambi. Yesu ana mambo manne. Angalia mzee, Yesu ana mambo mangapi?
Manne.
Yeye ndiye alipeana sheria, yeye ndiye atahukumu dunia, yeye ndiye mwokozi wa dunia, na yeye ndiye ataangamiza wenye dhambi. Ana mambo manne. Watu wengine huko nje wanajua Yesu ni mhukumu na mwangamizi na mwokozi, wanasahau kuona Yesu ndiye mtoa sheria.
Mtoa sheria.
Hawaelewi mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja, na ndiye ataangamiza na ndiye mwokozi wetu. Yeye aliyetuokoa Yesu ndiye alipeana amri 10, ndiye alipeana hata Sabato. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana tunakuja Sabato wageni.
Kwa nini tunakuja Sabato? Maana aliyetoa hiyo sheria ndiye bado mwokozi wetu ambao ni Yesu. Ndiye alisema tuikumbuke Sabato, tunakumbuka Sabato. Ndiye maana alisema tubatizwe, ndio tunabatizwa. Yesu ana sifa hizo nne. Kwa hivyo aliyetoa sheria pale Edeni, mkila mtakufa, ni nani? Ni Yesu.
Yesu mwenyewe.
Sasa nani alikuwa afe kwa ajili ya sheria yake?
Ni yeye
Yes.
Ni yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Na ndio maana Wakorintho ikatuambia akafa kwa ajili, akaamua kufa kwa ajili ya sheria yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akavumilia yale yote tunajua, akavuliwa nguo. Sasa soma mafungu machache tukimaliza ili Isaya 53 tulisema fungu la 5. Mzee, hebu angalia, Yesu akapitia yoyote kwa ajili yako na mimi. Inasema hivi, akapitia yote mzee, ili achukue dhambi zako, akafanywa dhambi kwa ajili yetu. Hiyo Wakorintho wa pili 5:21, akafanywa dhambi kwa ajili yetu na akapitia yoyote. Inasemaje msomi?
Isaya 53 inasema basi bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
3:5 inasema hivi, akajeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu. Unajua hiyo sentensi watu wengi sijui ama wanaelewa vile inamaanisha. Hebu rudia, adhabu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Yaani adhabu ile alipewa kuchapwa hata hiyo mabiboko na mikuki na nini, adhabu aliyopewa ni kwa ajili ya sisi tuwe na amani. Bwana asifiwe.
Amina.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, akachukua hiyo adhabu ili tuwe na amani. Alafu
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu akaendelea hapo mbele kidogo, inasema alipoteswa na kutendewa alinyamaza. Unajua nilikuwa nasoma Pambano Kuu, wale watu waliosimamia Yesu, wale walikuwa nateswa, wakiteswa hata kuuawa, hakuna mtu alikuwa na laumu wala kulalamika. Lazima tutatoa hiyo pia tabia. Hiyo kitu nilisoma kwa Pambano Kuu nikahuzunika sana. Nikaona kumbe sisi mara nyingi tunalalamika, tunanungunika, hata ukionewa, hata ukitukanwa, hata ufanyiwe nini, Yesu hakunungunika. Na sio Yesu pekee. Ukisoma Pambano Kuu sura ile ya pili inasema walipokuwa wanateswa, wakionewa, wana matengenezo, wale waliosimamia ukweli waliteswa, hakuna mtu alilalamika, hakuna mtu alinungunika. Hata nilisoma nikashangaa, yaani walikuwa na furaha. Hata mitume wa Yesu ukisoma Matendo 5:29 kuteremka, wakati wanawekwa kwa baraza wanachapwa, ama hiyo Matendo 4 kuanzia 12 kuteremka, wanapochapwa wanatoka wakiwa na furaha. Lazima iwe na tabia kama ya Yesu, sio ya kunungunika na kulalamika na chuki na kuoneana. Hiyo hakuna. Ona furahi hata ukionewa, Biblia inasema ufurahi. Alitendewa hayo akavumilia. Inasema hivi
Sisi zote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake.
Sasa ndio hiyo tumeona. Kwa lazima tuwe na hiyo tabia ya Yesu. Hakufunua kinywa chake. Kama vile tumeona wale wana matengenezo, hata walipoteswa, walipouawa mzee, hawakulalamika. Leo yeye mtu anasema wamenionea kanisani, wamefuta ushirika, ati wamenifanyia. Yesu hakuwa na hiyo. Na nikasoma kwenye Pambano Kuu, wana matengenezo ndio waliosimamia ukweli. Hata wakiteswa wakiuawa, hakuna hata mmoja alilalamika. Yaani hata wanashikwa wanatendwa. Nakumbuka kisa cha Petro. Petro anachukuliwa na Roma anaenda kusulubishwa. Wakati wanataka kumsulubisha kama Yesu, anakuwa na ujasiri na kuambia, jameni tafadhali msinisulubishe kama bwana yangu. Bwana yangu aliwekwa hivi, mimi mniweke kichwa chini, miguu juu. Yaani ya Bwana anakuwa na mudi ya kuongea na maadui za watesi wake. Anawaambia jameni, msiniue kama bwanangu, msiniue kama Mwokozi, niweke upside down. Msiniweke hivi kama Yesu. Hapana, sitaki kufa kama Mwokozi wangu. Niweke upside down. Weka mimi kichwa chini, miguu juu. Yaani hawakufunua kinywa, hawakulalamika. Leo hata Wakristo ni wa malalamiko. Watu wanasema wananionea, wananitukana, sijui wamenifuta, sijui wamenionea, mchungaji amenifanyia. Wachana hiyo vitu. Mtu wa Mungu, hiyo malalamiko, hata unaweza onewa, hata unyang'anywe, hata ni tutanyang'anywa kila kitu, hata mashamba na nini. Mnaelewa sita sita inakuja. Hakuna mtu wa Mungu atalalamika. Ni kufurahi tu kama mitume walikuwa na furahi. Lazima tuwe na tabia ya Yesu wapendwa. Amen.
Amina.
Mwisho enda Waebrania 12. Sikia mpendwa. Yesu akatendewa yote kwa ajili yako na mimi.
Akatuachia mfano wake. Na sisi maana tunaelewa ile tunaamini, lazima hiyo tabia ikole ndani yetu, tabia ya Kristo mpendwa. Manunguniko, malalamiko, sijui nini, tuweke kando, tuweke kando. Na ndio maana niliwaambia hata kama mkutano uliwekwa kule mbali, siku ya kwanza tulipokuja hapa mzee akatulipia pikipiki 50-50. Si unakumbuka siku ya kwanza tulipowasili hapa sana tulilipa 50. Yaani tunaenda kuhubiri wapi? Alilipa, alitukalishia pikipiki tukalipa 50 kwenda huko. Nikasema na mimi najua, nilikuwa nimejua mahali kanisa iko. Nasema kanisa iko hapa tena tunaenda kuhubiri huko. Kwani tunaenda kufungua ingine? Lakini hata hivyo nikakumbuka tabia ya Mkristo, hakuna kulalamika. Unavumilia tu. Akasema wacha tusukume gurudumu likiwa namna hii. Namna hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna tukaenda tu mzee. Hiyo ndio tabia watu wa Mungu. Na tunavumilia na tunaendelea. Na by the way tulitaka kubadilisha wiki ya pili hatukukwambia. Mimi nilikuwa naambia na mzee na nikaongea na wachache waambia ama hii wiki ya mwisho badala tukae huko kwa mto, tuje hii wiki ya mwisho tufanyie hapa within. Tukaongea na wazee na nini, lakini nikaona sitakwambia, nikaona akili nyingine ikaniambia si labda kuna mtu ataokolewa kwa hii wiki ya mwisho. Nikasema no. Vile waliamua na tukafungua tukawaambia tuko hapo wiki mbili, wacha tumalizie hapo. Nikasema tabia Mkristo hakuna kulalamika. Nikasema tunavumiliana kukaa huko huko mbali mpaka tumalize hiyo wiki mbili. Amen.
Amen.
Na nini nawaambia ukweli, hii kanisa itajaa watu sana kupitia kwa hiyo mkutano. Amen.
Amen.
Amina.
Watu watajaa. Crusade moja tulifanya pale Meru, pale huyu anajua kwetu mpaka kwangu nyumbani, rafiki yangu huyu tumekaa naye pale. Tulipokuwa pale, kuna wakati tumefanya mkutano kule Makandi ng'ambo ile kabla ufike Mikinduri. Nimefanya mkutano pale ni kama miezi 2.5 hivi imepita. Unajua kile kilifanyika mahali hapo, kanisa imefunguka, mtu akajitoa, akatoa hata kutupatia shamba nusu eka, na tayari tumejenga kanisa na siku tatu, tukajenga siku tatu ng'ambo ya Makandi pale ng'ambo, kanisa ikajengwa within 3 days. Na kanisa hiyo siku tulikuwa tunamaliza mzee hiyo sehemu, maana hakuna kanisa la Sabato pale, hawakujitoa watu wengi, ilikuwa ni kama mtu mmoja mbili. Lakini unajua kulingana na ile ujumbe tulihubiri hapo, tulikuwa na Daktari Wasike. Unajua vile kilifanyika saa hii, na ni kanisa limemaliza miezi 2. Ukienda saa hii iko na watu zaidi ya 40. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia mambo ya miezi 2 miezi 3 hapo.
Amina.
Na tumefanya makambi hapo ng'ambo ya Makandi. Kanisa iko hapo sasa ng'ambo. Unaona? Yaani mara ya kwanza ule, lakini watu waliendelea kuja, wanasema ile ujumbe mimi nafuatilia. Kwa hivyo hata hapa watakuja wengi, na bahati nzuri tumeandika majina, namba za simu na nini, tutafanya hiyo kwa upendo na watakuja na Mungu atatenda. Amen. Na kwa vile Kitengela ni kubwa, neema ya Mungu ikija tutakuja tena kwingine huku na kazi itaendelea.
Amen.
Na nashukuru wale mmekuja, kijana na wengine wengine. Nafikiri umeona kanisa mahali iko, utaendelea kuwaleta na kuambia watu mahali kanisa liko. Amen.
Amen.
Mungu. Kwa hivyo maliza na Waebrania 10. Yesu hakulalamika. Mambo ya kulalamika, kunungunika na nini, hiyo sio tabia ya Mkristo. Mkristo wa kweli unachukua vile hali iko. Unaona Mungu amekubali, amejua itakuwa hivi, basi wacha tuende hivi. Unaendelea hivi. Waebrania 12:4 anasema hivi.
Nne anasema hamjafanya
Anza hapo juu kidogo, anza 2. Anza tu 1 2 3 4 tumalize tu, mtu wa Mungu.
sawa. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Kwa kuwa tuna wingu kubwa la mashahidi namna hiyo, wale ambao wanapatikana mashahidi wa Waebrania 11, mashujaa wa imani ndio wanazungumzia Waebrania 11.
Kwa imani.
Sasa Waebrania 12 asema kwa vile tuna wingu kubwa la mashahidi namna hiyo, waliokufa kwa imani.
na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi
Na tuweke kando kila mzigo mzito ile inayotuzinga kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi
ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
katika yale mashindano yamewekwa mbele yetu. Tuendelee.
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza
Angalia, tunaendelea mbele mzee, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha.
imani yetu.
Kwa hivyo mwenye kuanzisha imani na kutimiza ni yeye.
Yesu.
Tunaenda mbele tukiangalia yeye.
Yesu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
Tuendelee msome. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele ya Yesu.
aliustahimili msalaba.
Sasa sikia sentensi hiyo. Kwa ajili ya, hebu sikia hiyo. Kwa ajili ya furaha ilikuwa imewekwa mbele ya Yesu. Mazuri aliona, ndio maana alijitoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake pekee. Unajua kwa nini Yesu alikubali kujitoa? Na ndiye anaambia katika Yohana, anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi namna hii, Yohana 15, ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani alijitoa, anasema kwa ajili ya furaha Aliona ile shida atapitia. Ukisoma roho ya unabii PP inasema wakati mwanadamu alianguka na mpango wa wokovu, Yesu alienda mbele za Baba mara tatu katika utukufu pale. Alafu malaika baadaye ndio Yesu akatoka na furaha. Angalia, ndio sasa angalia, ndio Yesu akaja akaambia mbingu hivi, akaambia malaika na vingine, si alikuwa ni komando wa mbinguni, akamwambia sikieni, sikieni kile kiko mpango ya kuokoa binadamu umepatikana. Malaika wakaketi wasikie Yesu, wakauliza Yesu, imepatikanaje? Maana mara ya tatu alienda mara ya kwanza kwa Baba akatoka bado ana huzuni. Mara ya pili kwa Baba akatoka bado ana huzuni. Lakini mara ya tatu roho ya unabii inasema PP, kitabu ya PP. Yesu akatoka akiwa na tabasamu. Malaika wakauliza Yesu, imekuwaje? Akawaambia, acheni niwaambie. Suluhisho limepatikana. He, wakaketi wasikie suluhisho gani? Akamwambia mimi ndio naenda kufa. He! Komanda wetu akwambia mimi ndio nitakufa kwa ajili ya binadamu. Na akawafunulia ile mambo yote atapitia. Hii roho ya unabii inasema malaika wakahuzunika. Wakamwambia hapana. Yaani wewe utaenda, akwambia vile atapitia, vile atazaliwa katika hori ya ng'ombe, anakaa tumbo ya mwanamke miezi 9, vile atati mateso yote, kulala atakuwa analala msituni. Hey! Komanda wetu, muombaji wetu, unaopitia yoyote. Wakamwambia si nijito, malaika si tujitoe tu badala yako. Akamwambia sikieni. Yesu akamwambia sikieni. Mahali binadamu ameingizwa, kifo cha malaika hakiwezi kumtoa. Yeye mwenyewe aliyetoa sheria ndiye alikuwa akuja afe kwa ajili ya sheria yake.
Yake.
Ni wokovu mkubwa wapendwa, ambayo ukisoma ni yani ni ya pekee. Yaani hiyo mpango ya wokovu tutajifunza miaka yote, tutaishi hata mbinguni miaka 1000 na hata nchi mpya tutaendelea kujifunza milele. Amen.
Amen.
Amina.
Na sio hiyo, si ajabu hiyo, hii ni kwamba hata anasema hivi, ndio maana anasema hata ile Petro wa kwanza 1:10 anasema hata malaika wanachungulia. Yaani hiyo kitu kina, na ndio nabii nilistuka akisema hivi mkarani. Unaona katika sanctuary, unaona kiti cha rehema pale kifuniko, malaika wawili wako pale, wameweka mabawa, alafu wameangalia wapi machoka? Wameangalia kiti cha rehema. Unajua roho ya unabii inasema kwa nini malaika wako hapo wanaangalia hapo? Yaani kitu ambao kinastua malaika mpaka saa hii ni vile binadamu mwenye dhambi anaenda tena kuishi na katika hiyo utukufu mkuu bila dhambi. Yaani hiyo ni kitu inawastua. Roho ya unabii ilishangaza sana. Na akasema ndio maana, na akakoti Petro wa kwanza 1:10 ambayo inasema hivi, acha nisome hii maana usitoke pale, maana tulisema tunamaliza. Anasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchongoza chongoza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. 11 Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Mateso yatakayopata Yesu na utukufu wa baadaye. Sasa huyo utukufu ndio tumesoma pale. Sikia 12 kamaliza ikisema hivi, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu waliodumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu ametumwa kutoka wapi?
Mbinguni.
Roho Mtakatifu ametumwa kutoka wapi? Mbinguni. Akimaliza akasema mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Ndio roho ya unabii inasema malaika wanatamani kuchungulia hiyo mateso ya Kristo, na baada ya mateso utukufu ule utakuwa baadaye. Ndio hiyo Waebrania imesemaje? Rudia bado inasema, amesema mateso ya Yesu na utukufu utakao kuwa baada ya hayo. Huo utukufu ndio Yesu alio ule utakuwa baada ya mateso, baada ya kifo chake ataokoa watu wote tena, wale watakao mkubali, wale watakaona umuhimu wa kafara yake, wale watakao tubu dhambi zao, wale wataona umuhimu wa kupokea wokovu kwa njia ya neema, waishi maisha matakatifu ndani ya Yesu Kristo, wale wataona umuhimu wa kushika sheria zake ili wasiendelee kuishi maisha ya dhambi. Inasema hivi,
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza imani yetu,
Ambaye kwa ajili ya furaha iliyo mbele yake, furaha
Sasa sikia, kwa ajili ya nini iliyowekwa yaani kuna furaha ilikuwa imewekwa mbele ya Yesu, na ndio hii Petro amesema baada ya msalaba kuna utukufu uliokuwa baada ya hayo.
mbele yake,
Hiyo ndio Yesu aliona utukufu, kuokoa dunia, mwanadamu tena kuwa na nafasi ya kurejeshewa Edeni aliyopoteza. Amen.
Amen.
Amina.
Na mjue hii Edeni ambayo tunaenda kupewa itakuwa nzuri kuliko ile ya kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua hii Edeni tunaenda itakuwa nzuri kuliko ile Edeni tutarudi tumeandaliwa ni nzuri kuliko ile ya kwanza.
Ya kwanza.
Amen.
Amen.
Alafu maliza.
Aliustahimili msalaba na kudharau aibu,
Kwa kuona mazuri yaliyokuwa mbele, aliustahimili msalaba. Msalaba ni gani? Mateso, akastahimili mateso, matukano na shida, hata alale msituni na akiomba usiku wote, alistahimili msalaba. Msalaba wa Yesu ni maisha ya Yesu. Kuteswa, kutukanwa kwa ajili ya Yesu, kujinyima, kufuata neno la Mungu, kwenda Sabato hata kama ni ufutwe kazi, huo ndio kubeba msalaba wa Yesu. Uteswe, utukanwe kwa ajili ya Yesu. Usimame na neno, haijalishi kile kitakutokea. Huo ndio msalaba wa Yesu. Hata kama ni kufa kwa ajili ya Yesu, huo ni kubeba msalaba wa Yesu. Alistahimili msalaba, alivumilia mateso, alivumilia hizo shida zote duniani. Alafu angalia, alidharau aibu.
na kuidharau aibu.
Unajua kudharau aibu ni kuonaje? Ile kutolewa nguo zote, alitolewa mbele ya mama yake na marafiki zake, wanafunzi wake na dunia yote. Aliona hakuna kitu hapo. Mko Alexander, unasikia hiyo wewe? Alistahimili msalaba na kudharau aibu.
Aibu.
Yaani aliona hakuna kitu, hata utukanwe, bora uko kwa ukweli, simamia ukweli na usijali mambo ya watu. Angalia Yesu tu na usimame na ukweli wake. Amen.
Amina.
Mungu atusaidie na sisi wapendwa, tustahimili msalaba na tudharau aibu.
Aibu.
Hata tukipata nini, hata wale ambao mmejitoa, Mungu atusaidie tustahimili msalaba na tudharau aibu. Tuone aibu ni, usijali vile watu watakutukana, usijali vile watu watasema umepotea. Unapoenda Sabato, ukishika amri 10, ukiamua kuachana na dhambi, ukiamua kuachana na pombe, na hata huyo rasta kunyoa rasta, watu wengine watamcheka. Kuna wengine hata huko Meru alinyoa rasta. Nilikuwa nahubiri mahali moja anaitwa rasta, akanyoa rasta yake. Ndio hiyo, na wengine wengi walitoa marasta zao, wakaona ai, hata kama nimekaa miaka yote, wacha ninyoe hii kwa ajili ya Yesu. Walistahimili msalaba na kuona aibu ni kitu ovyo kwa ajili ya uzuri tumewekewa ambao ni uzima wa milele. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana wapendwa, tuangalie wokovu ni wa pekee ambao uko ndani ya Yesu Kristo, na ni kwa ajili yako na mimi na wewe na mimi. Tumeachiwa neno la upatanisho. Usisahau hiyo, tumeachiwa neno la upatanisho. Hiyo Wakorintho wa pili 5:19 amesema ametuachia neno la upatanisho.
Patanisho
Kazi yetu ni kupatanisha watu na Mungu.
na Mungu.
Sasa sisi ndio tunapatanisha. Paulo anasema sisi ndio tunapatanisha watu kwa njia ya Injili. Ya Injili. Unasikia mzee? Sisi tunapatanisha watu. Anasema watu wa mataifa ndio kafara. Sisi ni makuhani. Watu wa mataifa ni kafara. Tunawapatanisha na Mungu wa Mungu ili wawe kafara iliyo itakayokubaliwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu atubariki sana tunapoungana katika kufanya kazi hiyo. Amen.
Amina.
Wangapi wa mmoja labda anasema Mungu atupe nguvu katika hii huduma. Mungu awabariki sana, tusimame. Wimbo 35. Nimekombolewa na Yesu. Tuimbe hiyo wimbo tumalize nayo.
Nimekombolewa na Yesu na sasa tuimbe.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na Pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Niulize hivi wapendwa, miongoni mwetu najua kuna watu ambao wanapenda Yesu, ndio maana wamekuja katika ibada ya leo ya Sabato kama vile sisi sote tumempenda. Lakini miongoni mwetu najua labda kuna watu hawajabatizwa vile Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi, ama alibatizwa lakini walikuwa hatunzi Sabato na tuko pamoja naye, ama alibatizwa lakini akarudi nyuma akaacha kanisa kwa njia moja ama nyingine, na angependa kujitoa kwa Yesu Sabato ya leo, aweze kuja hapa mbele tuombe pamoja. Karibuni sana wageni wetu, wale bado kubatizwa ubatizo wa maji mengi, na yule ambaye labda alikuwa atunzi Sabato siku ya saba Jumamosi, ama alikuwa anatunza lakini akarudi nyuma kwa sababu moja ama nyingine, na angependa kujitoa kwa Yesu upya Sabato ya leo, aweze kuja. Njoo tuombe pamoja. Karibu. Karibu mgeni, kijana, karibu. Karibu hapa. Mungu akubariki. God bless you. Kuja wale ambao walikuwa watunzi Sabato, wageni wetu ambao tuko nao hapa, na wengine ambao walikuwa wanatunza lakini wakarudi nyuma. Dada yetu karibu sana, Mungu akubariki sana. God bless you. Ama ukarudi nyuma kwa njia moja ama nyingine, njoo simama tu hapa tuombe pamoja. Ni vizuri kujitoa kwa Yesu, ni vizuri kama hujabatizwa ama ulibatizwa ukarudi nyuma, ama hujabatizwa ubatizwa maji mengi na uko miaka 12 kwenda juu, 12 years and above, unaweza kuja msimame tu hapa ili tufanye ombi. Asante sana, asante sana. Njoni tu hapa. Mungu abariki sana. Yaani najua kweli mimi sijabatizwa, ama mlibatizwa nikarudi nyuma, ama nilibatizwa lakini sikuwa natunza Sabato. Najitoa kwa Yesu Sabato ya leo. Nani mwingine yuko anasema mimi kweli sijabatizwa, ama kweli nibatizwa nikarudi nyuma, ama nilibatizwa lakini sikubatizwa kanisa la Sabato. Naomba kujitoa kwa Yesu. Wimbo umeimba pale ikasema stanza ya 3, najifurahisha katika torati ya Bwana. Torati ni sheria. Unajifurahisha katika sheria za Bwana, sheria za Mungu. Unasema mimi najitoa kwa Yesu. Kuna mwingine pale? Mungu atubariki sana. Amen.
Amina.
Asante. Mungu abariki sana wapendwa. Mungu atubariki. Nashukuru sana mtumishi, utakuja, tumekuwa tukifanya kazi nawe, wewe ni mtumishi mzuri, utaweka watoto wa Mungu mikononi mwa Mungu na jina la Bwana litukuzwe. Tapiga magoti ili tufanyiwe ombi la mwisho na mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uishiye mbinguni, tumesema ni asante kwa ujumbe wa mchana wa leo. Hakika tumeona upendo wa namna ya ajabu ambao hatujawahi ona. Na watoto wako wamejitoa ili kuweza kubatizwa jinsi ulivyobatizwa katika maji mengi. Baba yetu, wanapotembea katika hizo hatua, Hebu tusaidie kuwalea ili waweze kumpokea Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia sisi wote kuufikia uzima wa milele. Baba yetu, wakati huu unawaelewa na unawajua na unajua mahali wametoka. Baba yetu, misukosuko na changamoto ni nyingi, lakini mchana wa leo tunaomba ya kwamba uweze kuwarahisishia maisha, wapitishie changamoto hapa na pale mbali, ili waweze kusimama na wao waweze kuungana nasi katika wokovu ambao tunautazamia kukamilika wakati wowote kuanzia sasa. Baba yetu, magonjwa, kukosa, kuchekwa, wape uvumilivu na uwasaidie wasimame milele hadi wakati utarudi mara ya pili. Baba yetu, mahali ambapo tumetanga mbali na upendo wako, tunakuomba sisi wote pamoja na hawa utusamee, ututakase na utukubali upya ili tuweze kuungana pamoja kwa marejeo yako mara ya pili. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.